Tunaendelea tulipoishia na simulizi yetu ya kusisimua, Mwanaume aliyefungwa katika gereza la wanawake kimakosa, na kusogezea kwako sehemu ya 15. Tunaendelea tulipoishia. Sensia jike dume, kwa kizungu anaitwa tomboy, alibaki amesimama akitoa macho baada ya kumshuhudia mpenzi wake Queen akiwa kwenye mchezo wa mahaba na mimi, nami nikiwa na wanawake wengine watatu. Queen, umeamua kunisaliti sio? Sensia aliuliza huku akiingia ndani ya chemba hiyo. Nami baada ya kumuona Sensia akipenya katika chemba hiyo, nikageuka nikiwa nimembeba Anita, vile vile nikambananisha ukutani, nikikwepesha asije adui yangu huyo akaliona lungu langu na kugundua kuwa mimi siyo mwanamke ila ni mwanaume. Sensia alifika na kumshika Queen kinguvu akitaka amtoe humo, akamwangushia kipigo. Niache, niache bwana. Queen aligoma kutoka kwa kulazimishwa. Nimekwambia twende wewe mwanamke. Sensia alirudia kumwambia Queen kuwa wanapaswa watoke. Sitaki, mimi ni mwanamke na wewe mwenyewe ni mwanamke kama mimi, unanilazimisha nini sasa? Sitaki, nimesema sitaki kwenda na wewe. Queen alijibu na kujichomoa kwenye mikono ya Sensia mpenzi wake wa zamani na kunikumbatia mimi kwa nyuma ya mgongo wangu. Aha, yani unaniacha mimi kisa huyo demu mbaya lenye sura ya kiume likiangalia mboga tu inachacha. Aha, limekomaa tu, hebu twende huko. Sensia alitaka kumvuta Queen tena mkono. Si umwache, kasema hataki jamani, unamlazimisha nini sasa? Akimaliza atakuja, huwezi kujua anachokipata kwa huyo demu mwenye sura mbaya unayemponda. Pengine wewe hauna kama hicho. Aisha na Edina walimjibu Sensia ambaye aliwageukia na kuwasogelea, wakabaki wakirudi kinyumenyume kwa kumwogopa. Mnasemaje nyinyi malaya? Sensia aliwauliza huku akiwakazia macho kwa hasira wanawake hao waliyemchokoza akitaka kuwakunja. Askari! Askari! Edina alitishia kumwita askari. Sensia akaogopa kuwakunja. Nitawakamata na wewe Queen, na huyu anayekupa jeuri, ipo siku yenu tu. Sensia alitutishia kwa kutuonyeshea kidole, kisha akatoka kwa hasira akiwa na chupi yake kubwa na sidiria tu, akiwa ameshamaliza kuoga, akionekana kuwa alikuwa anamtafuta Queen ambaye alikuja kumkuta nipo naye, huku nikimpa huduma yeye pamoja na wenzake wengine watatu. Mimi niliendelea kumshindilia Anita bastora yenye tundu moja nikiwa nimembeba na kumbananisha ukutani, huku miguu yake ameizungusha kiunoni mwangu, huku nikimnyonya mate taratibu. Mwanadada huyo wa kwanza kabisa kugundua kuwa mimi siyo mwanamke, lakini wanawake wanne wakijua na yeye akiwemo, pamoja na Afande Rukia ambaye naye nikimshughulikia kwenye vyoo vya maskari. Ndio umefanya chakula tena we Anita? Aisha alinivuta mimi, na kutokana na kukosa balance nikamwachia Anita. Mwanadada huyo Aisha aliyejaliwa makalio makubwa kweli kweli, lakini akiwa na kovu usoni, kovu ambalo lilionekana kama limeshonwa shonwa hivi, kama alichomwa na chupa ya soda au ya bia. Jamani, mbona kuna watu wana vielele hivyo mpaka tunaangushana? Ah! Anita alilalamika huku akiinuka baada ya kuanguka na kufikia kukaa kitako kama mzigo wa kuni. Ebu Niingize mie kwa huku na mimi ni enjoy kama wenzangu, maana kama bahati hii tangu niwekwe ndani na kazi yangu ya kudanga sijafanya tena, basi napata tabu kweli. Yani nimezoea leo huyu kesho yule, kwa Mpalange mala Mbezi. Aliongea mwanadada Aisha akishika makalio yake mawili, la kulia na la kushoto, na kuyapanua, nikishuhudia kwa Mpalange kukiwa kumevimba, kukisubiri kuchomekwa lungu kinyume na maumbile, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kabisa. Jamani, Queen na Anita waligunaguna, na mimi sikutaka kusubiri, nilitaka kuonja radha ya kisamvu haraka. Nikalilengesha lungu langu taratibu kwenye mkunazi, watoto wa mjini wanaita kwa Mparange. Vijana bwana. Basi sikutaka kushangaa, nikaingiza lungu langu katika mkunazi wa mwanadada huyo. Lungu lilipozama nusu, nikamshikilia mabega akiwa ameinama ameshika magoti yake, nikaanza kumsugua. Osh. Aha. Ui. Oh. Ah, jamani. We kaka. We kaka. Ui. Aha. Osh. Aisha alilalamika na kugunaguna huku akikata mauno ya pakachongo na kutingisha tingisha makalio yake makubwa akiyarusharusha ipasavyo. Na mimi lungu langu nikajikuta limezama lote ndani ya mkunazi wa mwanadada huyo. Oh, oh yeah. Oh. Oh. Nilijikuta nikiguna kwa jinsi nilivyokuwa najisikia raha. Muda wote nilikuwa kimya, nikiwashughulikia bila kuzungumza chochote. Lakini kwa mchezo huu na mineso mineso alionipa mwanadada huyu Aisha na joto lililokuwa ndani ya mkunazi wake, nilijikuta uvumilivu ukinishinda, maana utamu ulizidi mpaka kisogoni. Muda wowote nikikaribia kumwaga maji ya uzima, vijana wa mjini wanaita wazungu. Hatari. Wazungu wakiendelea kujiandaa kutua ndani ya mkunazi wa mwanadada huyo, nilisikia miguno ikitoka tena yenye radha tofauti tofauti na kuashiria utamu anaopata dada huyo. Hapo jamani, hapo Jose, Jose, hapo hapo Jose, ui ui, ina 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 na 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 inauma, ui, inauma lakini tamu tamu ash. Oh. Aliongea mwanadada huyu huku akina Queen, Anita na Edina wakigunaguna na kutazamana, na Anita alijisikia vibaya akaamua kutusogelea, lakini Edina akamshika mkono kumzuia. Ha! Mwache mwenzio uko enjoy raha. Kula ule wewe tu, wakila wenzako unanuna. Ha! Edina alimchamba Anita ambaye alimtazama juu chini kisha akamsonya, huku na mimi nikiwa dakika ya 5 tangu nianze kumkuna Aisha, nikajikuta na bado na kojo la raha kwa mara ya pili. Kojo la kwanza nililishusha kwa Edina, nikataka kuchomoa nimwagie kwa nje, lakini Aisha akanigandamiza ukutani zaidi ili nisichomoe. Nikajikuta na mwaga humo humo wazungu wangu ndani ya mkunazi wake. Baada ya zungu kumwagika, nikashusha pumzi ndefu nikihema baada ya zaidi ya nusu saa ya kuwashughulikia wanawake hao wanne. Wakati wenzenu wameshatoka bafuni, nyie ni kina nani na mmebaki mnafanya nini humu wakati wenzenu wameshatoka bafuni wote?
Nyie ni kina nani mmebaki humu na mnafanya nini humu? Mlango wa chemba ya bafu tuliyokuwamo ulisukumwa na afande. Kila mmoja alishtuka. Balaa linazidi kupamba moto ndani ya gereza. Usikose kufuatilia sehemu ya 16. Kwa leo tunaweka kituo hapa. Simulizi hii imeandaliwa na Kakoso 009 na kusimuliwa kwako nami MK kutoka Simulizi Max. Nikuombe usisahau kusubscribe, kukomenti na kushare, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umetupa support kubwa sana. Asante, nikutakie siku njema.